Tukivaa manguo Jumapili, tukitokelezea, tukiingia kwa soko siku ya Jumapili, watu wanaangalia wanasema, na hawa watu ni watu wa kanisa, lakini ni watu ambao hawana nguvu za Mungu ndani yao. Huwezi mpata mtu akiwa na njaa ukamsaidia. Hauna uwezo wa kusaidia mtu aliye na njaa. Hauna nguvu ya kuombea mgonjwa apone. Wewe ndiye mtu wa kwanza kushika miguu ya mtu, mumweke kwa ambulance, mpeleke hospitali, even before you invoke the name Jesus. Hauoni wewe unafaa kuhurumiwa? Hauoni wewe unafaa kujihurumia zaidi? Wewe ndiye wa kwanza kabla hujatumia jina la Yesu. Mahali nilikuwa jana kuhudumu, nilikuwa na wachungaji wengine watano na familia. Mwingine akaniambia dawa fulani ndio the best. Nikamwambia I'm sorry. Hallelujah. Hallelujah. Sasa badala ya kunitajia Yesu mwenye tunaomba na tumekuja kwa maombi, unaniambia habari ya dawa fulani ndio nzuri. Si tuachane na madawa, tuachane na jina la Yesu twende kwa madawa. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Sikwambii usikunywe dawa, but don't become a slave ya dawa. Don't be addicted with medicine. Utakuwa mlevi. Jina la Yesu ni unique, si sawa na majina ya watu. Jina la Yesu ni unique. Na wakati aliposema ya kwamba jina la Bwana ni mnara mkuu, wenye haki wakimkimbilia wanakuwa salama, alijua anaongea habari ya jina lenye nguvu. Mtu mdhaifu akikimbilia kwa Yesu anakuwa mtu mwenye nguvu. Mtu mnyonge akikimbilia kwa Yesu anakuwa mtu mwenye nguvu. Maskini akikimbilia kwa Yesu anakuwa tajiri. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu is a unique name. Si sawa na majina mengine yote. Siku moja nikaenda kwa boma fulani. Mwenye boma alikuwa na mbwa, na mimi sikujua ako na mbwa, na kwake hakuingiliki. Nikaenda nikakuta gate haijafungwa, so nikaingia. Gate ya kwanza, gate ya pili, mbwa zilikuwa mbili, zikaja mbio na zilikuwa zimekuja kuniuma. Nikainua mkono katika jina la Yesu, mbwa zote mbili zikakaa chini. Mwenyewe akatoka, akakuta mbwa zake zimekaa chini, akaniuliza, umefanya mbwa zangu nini? Maana the way zilikaa zingeniuma, na badala ya kungojea niumwe, I applied the name that I know. Na kwa hivyo kila goti inapigwa, umbwa ikapiga magoti. Mwenyewe akaniambia, you are the first person kuingia hapa bila kushikiwa umbwa. Na mimi si rafiki wa umbwa, but the way zilikuja, I had to apply the better name. Kwa hivyo kuna shida zingine zinakukujia, you must face them in the name of Jesus. Sio kwa hekima, sio kwa ujuzi, sio kwa maarifa, kwa jina la Yesu. Kuna matatizo inatupata, kuna mahangaiko inatujilia, kuna vita zinakuja kwetu. We must face them in the name of Jesus. Jesus who died and rose and today anakaa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hallelujah. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hebrews chapter 1 verse 2 and 3. Anasema all things were created by him or through him. Anaanza na kusema pale mwanzo Mungu alinena nasi kupitia kwa manabii.
Lakini sasa ananena nasi kupitia kwa mwanaye, ambaye kupitia kwake vitu vyote viliumbwa. Na anasema ni kupitia kwake dunia inashikamana, vitu vyote vinashikamana. It's through Jesus. Kama umeshikana na dunia ya umaskini, kama umeshikana na dunia ya ufukara, uiongeleshe, uiambie, I am detaching myself from you through the name of Jesus. Na ninaunganika na ulimwengu wa utajiri na mali. Na hata ukipata mali usipagawe, hata ukipata utajiri usipagawe, kwa sababu si mali inakufanya uwe vile ulivyo, ni jina la Yesu. Mimi nimeona watu wakibadilika baada ya kupata kazi na baada ya kupata pesa, but anasahau ya kwamba ni kupitia kwa jina la Yesu ameshikana na pesa. Yesu akijiondoa, ile shilingi uko nayo kwa mfuko itaondoka. Nataka usikie hii. Hiyo biashara unafanya, Yesu akisema hiyo biashara ikuondokee, akiamuru ikuondokee, na kuambia kesho ikifika jioni utakuwa umeuza hiyo kazi. Maana ataiambia iondoke na alete kitu kingine. Hiyo kazi ataiambia iondoke na aseme kukuje kitu kingine tofauti. Umezoea kwenda kazi, anaweza kukuweka kwa nyumba huo ukiangalia TV. Jina la Yesu ndilo linaweza kukuunganisha na the right place. Jameni, naomba Mungu atusaidie kuelewa. Ila maisha mema tunatamani kuishi, kule mahali kuzuri tunatamani kukaa, tunaweza kuunganishwa na huko kupitia kwa Yesu. Na Bible hii inasema he bears the stamp of God. Ako na muhuri wa Mungu. Na ukitaka kujua muhuri wa Mungu, ama ukitaka kuona mtu akiwa wa Mungu, number one, ako na neema. Wakati utakapoona mtu ambaye ako fixed kwa mambo, amekataa kugeuka, akikuchukia amekuchukia, akisema amesema, akipanga amepanga. Ukiona mtu anakaa namna hiyo, huyo mtu hana asili ya Mungu. He doesn't bear the nature of God. Nature ya Mungu, number one, is grace. Ni neema. Unaweza nifanya kitu niamue sitakusahau, lakini nikikuja nikiwa na Yesu, ama sitakusamehe, lakini nikiwa na Yesu nitajipata nimekusamehe, because Yesu akiwa ndani yangu ako na neema. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ukiona unasamehe na hausamehei, hauna Yesu. Unasikia? Tunaongea na Mama Thiongo leo. Namwambia Mama Thiongo, tafadhali nisamehe. Tukikaa mwezi mmoja namkuta akilia, namuuliza ni nini my dear? Ananiambia ni ile kitu ulinifanya. Hii kitu mimi inaniumiza moyo. Haya. Ile kitu nilikufanya na tuliongea ukaniambia umenisamehe na saa hii unalia. Hiyo inakwambia hana Yesu. Unanisikia? Maana Yesu ana neema. Ako na neema. He can change. Hata ukiwa umekusudiwa uangamie, Yesu atasimama na wewe aseme usiangamizwe. Hata kama umefanya dhambi inasema uuliwe, Yesu atasimama aseme usiuliwe.
Na mwanaume walisema tumemshika red handed, lakini jambo mbaya hawakuleta mwenye walimshika na yeye. Alishikwa pekee, lakini alikuwa peke yake. Alishikwa wakiwa na mwanaume mwingine, na mume wake alikuwa hapo. Mume alikuwa amechukua mawe, na unajua mwenye na kushtaki katika Old Testament ndiye alikuwa anafaa kupiga mawe kwanza, ili ukikufa damu yake ikuja kwa mikono yako, uende ukahukumiwe. Kwa hivyo mume alikuwa hapo anasema nataka kumweka mawe, au jamaa wengine wako hapa nao wamweke mawe. Yesu akawatazama, akawaangalia, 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 akainama, akaandika, akasimama, akasema mwenye hana dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe. Mume wake akaweka yake chini. Si hata yeye anajua mahali alikuwa ameenda. Ukiona mtu anafanya mambo mengine ya kuhukumu mwingine, inakuonyesha hana Yesu. Na amini katika jina la Yesu. Ukiwa na Yesu hakuna dhambi hauwezi samehea, hakuna makosa hauwezi ondolea. Halo? Halo? Yesu anakuwa na ukweli. Ukipokea Yesu unaongea ukweli, unasema ukweli. Haufuniki dhambi na uongo na ujanja na unafiki, unaongea ukweli. Hiyo ndiyo nature ya Mungu. Hiyo ndiyo asili ya Mungu. Number one, God is full of grace. Two, he is full of truth. Na Mungu by himself is truth. So ongea ukweli hata kama utapelekwa kwa shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Namba tatu ni utukufu ambayo imepungukia watu kwa sababu ya dhambi. Maana Biblia inasema for all have sinned and fallen short of the glory of God. Romans 3:23. Na 6:23 ikasema the wages of sin is death. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu atusaidie tuamini katika jina la Yesu. Mimi naomba Roho Mtakatifu anisaidie kuamini katika jina la Yesu na uwezo ulio katika jina lake. Kuna nchi nimeitwa nikahubiri, na mchungaji akaniambia mikutano ile yetu midogo tunafanya inakuwa na watu 300, lakini tukiweka crusade watu wanafika mpaka 2000. Na nikakaa chini nikajiuliza, wakati watu 2000 wamesimama mbele zako uwahubirie, alafu kukose muujiza ya kuonyesha uko na Yesu, Imenibidi nianze kuomba maombi mengine tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Imenibidi nianze kuomba maombi nyingine na nianze kuamini vingine, na hapa ndipo Mungu ananisaidia akikusaidia. Sikuhubirii wewe, najihubiria. Because ninatazamia kuona kiwete akitembea, kipofu akifunguka macho aende, kwa jina la Yesu, bila kutumia uganga. Bwana Yesu apewe sifa. Ninangojea kuona wafu wakifufuka bila kutumia uganga. Na inabidi nielewe uwezo ulio katika jina la Yesu na niamini na nitangaze hivyo. Jina la Yesu linaweza kumfufua mtu. Watu wengi wanakufa kabla wakati wao, but watu wenye wanafaa kuwasaidia hawawasaidii. Hata sisi tunawazika. Mimi I rarely siwekangi mchanga kwa shimo. I rarely do that. Mimi mtu utaona nimeweka mchanga kwa shimo. One, nimeamini amekufa. Two, Nilikuwa nimemwombea nimfufue, akakataa kufufuka. Kwanza mimi nikikuombea ufufuke ukakatae, mimi nitakuweka mchanga mpaka ushangae. Nitakufunika mpaka ukiwa hapo chini unauliza, kwa kweli pasta wangu ni wewe unanifanya namna hiyo? I rarely do that. Kwa nini? Ninajua watu wanakufa prematurely. Ninajua watu wananyongwa. Ninajua watu wanafanywa vituko, wanakuwa lifeless. Hallelujah. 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 Mke wa pasta mmoja alikufa. I was among the first people kwenda Kenyatta. Mume wake alikuwa hapo. Tulikuwa na Apostle Paul. Tukaenda kuonyeshwa ndiye huyu. Amepass, anaenda kupelekwa. Nikajifanya natoka, wengine wakitoka, nikarudi nyuma, nikarudi mpaka mahali yako. Because nilijua mazishi yake lazima niende. Nikaenda nikamwambia, alikuwa anaitwa Pastor Ann. Nikamwambia Ann, ni ukukira kana ndugukira, utaamuka ama uamuki? Utatoka hapa twende home ama utoki? Nikamwamsha, nikamtingiza. Akakataa. Wale wengine wakaangalia nyuma. Yule jamaa wa moja akaniambia, wacha kumguza, unajua ile wao wanawekanga mtu. Ukiingia huko ndio utoe kitu. Wacha kumguza, ako na madawa, sijui ako na nini. Nikamwambia, hey, please. I'm not yet done with her. So nikamwamsha, akakataa kuamka. Nikamchukua. Nilienda mpaka mwisho wa Kitui na Machakos, na Kitui na Tana River, nikaenda kumzika huko. Maana nilijua huyu ameenda. Lakini niliambiwa kwa nini alikufa. Kuna dhabihu zimetolewa, na usipotoa dhabihu zingine za kukaunda hizo dhabihu zitakudhuru. Huyu alipewa pesa na mtu 28,000 na nilimpeleka kwa kaburi. Na Mungu akaniambia wakati nilipowaongelesha nikawaambia alipewa pesa, what did you do with it? Maana alikuwa ameniongelesha. Na nikaambia wachungaji wenzangu, hata mke wangu alikuweko. But we did nothing about that. Tukapumbazwa mpaka akafa. So there was nothing we could do. Askari rafiki yangu akafa. Ili afe, mke wake alikuwa ameenda kwa mganga ili auwe sister in law, brother ya bwanake. Na alipoenda ile uchawi alifanya, aliambia jua ya kwamba isitue pale kama haijaenda na yeye. Jua iliambiwa ukienda kulala uende na yeye. Sasa wakati jua iliambiwa hivyo, ilikuja kwa yule mama. Mama alikuwa Kitui, the far end, pande nyingine. Akasikia. Mama mimi sijui alijua, alikuwa hanijui. Mpaka akaomba namba yangu ya simu the same day. Akaomba ndugu yake mmoja. Akakimbizana mimi, akaanza kunipigia simu. Akanipigia simu mpaka akakuja Nairobi the same day. Mke wangu ni mshuhuda. Nilimchukua nikampeleka kwangu, nikimwombea, pepo ikasema inaitwa jua. Na nilikuwa nimeambiwa nisitue bila yeye. So mimi nilikomboa huyu mama asipe, lakini ile pepo ilienda ikashika yule askari rafiki yangu ikamnyonga the same hour. So nimekomboa dada yake ameishi, lakini ndugu yake amekufa. Sasa baada ya huyu kwenda, ninaambiwa ndugu yake amekufa. Na the way alikuwa akisimama na mimi na kazi ya Mungu, alikuwa anatoa 60,000, wakati mwingine akauza ng'ombe niende nikahubiri injili kwao, na yeye hajaokoka, anatoa pesa watu wahubiriwe. So niliposikia amekufa nilikasirika. The following day nikaenda kule KU mochari. Nilisema huyu siwezi zika, huyu lazima nifufue, maana ninajua ni jua imembeba, na hii jua nilikataza isibebe yule, ikachukua huyu. Kwa hivyo nikienda mochari nikiongea na hii jua lazima itamwachilia huyu tutoke na yeye. Nikakatazwa na mapolisi, wakasema mtu ni wao, ako na vitu za nini? Wakanikataza kabisa kabisa. Nikazungukana na wao, nikajaribu watu wa mochari, wakanishinda.
Mimi nikachukua gari yangu nikatoka, lakini mazishi yake sikuenda. Nikajaribu kuambiwa, "Hey, mazishi si twende, hey, alikuwa rafiki." Sikuenda, maana siwezi rusha mchanga na siwezi kuvumilia nirushe mchanga. Wakati walipomzika, baada ya wiki ikasemekana anatokanga kwa kaburi, anakuja nakaa hapo nje kwa kiti. Sasa ilibidi nitoke hapa, maana mwezi ilikuwa imeisha tayari na siwezi kumfufua. Nikamwambia, "Wewe lala na ulale kabisa." Kutoka hapo hajawahi kuamuka kusumbua watu tena. But tunahitaji kufufua wafu kwa jina la Yesu. Hatustahili kuwa tunazika watu the way tunawazika, lakini kwa sababu ya kutojua the power in the name of Jesus, na Yesu alipata nguvu aje, na jina yake imekuwa more excellent kuliko majina mengine aje. Kutojua hiyo imesababisha tumezika watu wengi ambao hawafai kuzikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuunganishwa na dunia nzuri yenye amani, yenye furaha, yenye utajiri, yenye utakatifu, amini katika Yesu, omba katika jina la Yesu. Na ukiomba ukitaja jina la Yesu, uwe unaamini hilo jina ni tofauti na majina mengine. Haleluya. Naomba Mungu hii injili ya leo ikusaidie. Usiwe kama mtu mmoja alihubiriwa injili siku ya Jumapili, kama vile mzee aliokoka juzi. Mzee alikuja akaombewa katikati ya wiki akaokoka, na Jumapili wakaja kanisani na mke wake. Ako na shamba pale Ruai imejaa ng'ombe. Mhubiri rafiki yangu akaitwa aende akahubiri kwa ile kanisa, akaenda kuhubiri hapa Ruiru. Alipokuwa anahubiri, kumbe kuna mzee mgeni ambaye aliokoka in the course of the week. Yeye alipofika pale kanisani, ujumbe yake ikabadilishwa, akaambiwa ongelea habari ya vitu vile takatifu, watu wajue kuheshimu vitu takatifu. Kwa hivyo alianza kufundisha habari ya vitu takatifu. Na unajua kitu kimoja kitakatifu na unafaa kukiheshimu ni fungu la kumi. Don't joke na fungu la kumi. Tithe, 10% of what you get, 10% of your income. Don't joke with it. It is holy. Haikufanyii chochote kwa sababu we mwenyewe haujui the way tithe ni ya muhimu kwa macho ya Mungu.